Na mgonga muhuri dogo, na mgonga muhuri, na mgonga dogo, na mgonga muhuri, na mgonga muhuri dogo, na mgonga muhuri. Alafu sio nikirusha na akirusha na mimi nitarusha na mimi. Yaani mimi kwanza hata kusikiliza klipu zake sina muda. Sina muda. Akirukaruka, akarukaruka kama kiroboto. Unachoangalia unaruka lakini uko ndani ya chupa tu. Imetoka tayari thumbnail, bado picha yangu pale. Nani kamtuma huyu mbwa mfu? Nani kamtuma upanya huyu? Nani kamtuma? Nani kamtuma huyu mbwa mfu? Nani kamtuma huyu?
Watoto wote mnaonifuatilia, naomba tukaeni nje. Hii game nitaimaliza, nitarudi, lakini kwa hii mpaka kwanza tufikishane mwisho. Maana upumbavu kama huu, kupoteza watu wa Mungu kwa namna kama hii, kisha mpandikizwe roho ya kuchukia mtu, mje mkaanza kusema upumbavu. Mimi siachi kuongea. Kama kina Mwakalambo waliacha, kama kina nani wengine waliacha, mimi Ulimwengu siachi. Alafu tutaona wapi mtakaponipeleka. Tutaona wapi mtakaponipeleka, kwa sababu kinachowapandisha kichwa ni kwamba mnamuongelea mtu. Yaani mtu akiwashauri mnamuinukia na makucha. Sasa mkimuinukia nyote mtu anaamua kujikunja. Sasa mimi niunukieni na kucha za kwenye miguu, za kwenye mikono na meno na mapua na nini, mnirukie. Mimi siachi kuongea mpaka nitakapoona majibu yamenyooka vizuri, mpaka nitakapoona pasta amesimama vizuri. Siachi kuongelea jambo hili kwa sababu lina athari kwa watu. Kuna watu zaidi ya 200, kuna watu zaidi ya 150 ambao watakuja kufungwa kipumbavu kwa ajili ya mashauri haya pasta. Haleluya, mtu wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hii ni part B ya makosa ya mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Clip ya awali nilitaja makosa 6, lakini sasa ninakujia na makosa mengine 5 alionayo mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Mimi niseme tu kwamba sina chuki na pasta. Sina chuki na pasta, sina chuki na mtu. Na pia nionye jambo hili kwa wote ambao naona mmeruhusiwa. Sasa ni wakati wa manyumbu kufanya chochote walichoagizwa, ni wakati wa machawa kufanya chochote walichoagizwa. Ila mimi tu mwanzoni kabisa niseme hivi, utakayeamua kubwatuka lolote, toa na evidence. Yaani kama hili swala la kusema, kwa sababu najua zamani siku kadhaa zimepita walikuwa wametoa klipu ya kwamba Ulimwengu baada ya kukataliwa ameamua kuongea haya, mkamuliwa mfute kwa sababu vilionekana vi make sense. Sasa hivi mliambiwa mjipange kwanza, kisha ndo mje mtoe clip. Jipangeni mnavyojipanga. Ninaomba ushahidi. Watu wanaosikiliza sakata hili wanaomba ushahidi, hawataki maneno tu. Ninawaelewa vizuri wa Tanzania. Sasa hatutaki maneno tu, tunataka ushahidi. Ina maana kwamba ya uhakika, yaani kweli sawa alifanya, ni wapi aliandika, ni wapi aliandika. Na niweke sawa kwa wana kikosi kazi, iweni na akili, tumieni akili zenu. Nataka niwaambie hivi, haya yote mnayosema, kuna mtu mmoja nimeona amecomment, mbona mwongozo wa kikosi kazi, mbona mwongozo wa kikosi kazi? Nimesema nifuateni vizuri na akili zenu ziwe zinatumika. Nimesema hivi, mchungaji alibadilisha mwendo baada ya mtoto kufa. Mimi sijaongea yote hayo ambao mmeshalimbikizwa kwamba mje mwanze kubwatuka. Mimi nimesema kwamba Mbarikiwa ameanza kuharibika baada ya mtoto kufa. Sasa niweke haya mambo sawa, niweke makosa haya 6, makosa haya 5 mengine sawa hapa. Na nina uhakika mtaendelea, ni kwa sababu ni ubishi. Kuna wengine ambao Mnalazimika kuongea kwa sababu msipoongea mtafukuzwa pale, kwa sababu pale ni nyumbani kwake, kwa atawafukuza. Wengine msipoongea mtaonekana ndo mmeenda upande wa ulimwengu. Ila mimi sina cha upande, sina mpango wa kuja kufungua kanisa, sina mpango wa kumchukua Mbarikiwa watu wake, wala sina hiyo nguvu. Ila ninachotaka kuambia, Mbarikiwa sio malaika aliyetoka mbinguni jana, kana kwamba yeye yote anayofanya yuko sahihi. Wote mnajua na akili zenu zinajua vizuri kwamba pasta baada ya mtoto kufa kuna vitu haviko sawa, lakini mnakaa kimya kwa sababu nyote mmelimbikizwa roho ya kutawaliwa ndani yenu. Sasa nianze hapa niseme hivi, kama mliwahi kumshambulia mtu yeyote kwa kutumia uongo na akaacha, mimi hata kama mkinishambulia kwa kutumia hicho mnachoita ukweli, siachi. Naomba hapa niwasikie vizuri. Kama mliwahi kumshambulia mtu yeyote kwa kutumia uongo, akina Kuhani Mwakalambo, akina Nabii wa Ishara na wahubiri wengine wote ambao mliwahi kuwaongelea kutumia uongo wakaacha kuwaongea, mimi hata mkisema ukweli ambao mnaita ukweli nyie, siachi. Ninajua hii kazi ambayo nyie mnaita kwamba ni kazi nilipewa, ni kazi ambayo itawasaidia wengi hapo. Hata Pasta Mbarikiwa najua litamsaidia. Kwa hiyo ninaongea nikijua athari iliyopo, lakini pia ninaongea nikijua faida iliyopo. Kwa nimepima. Kwa ufupi, nimejipanga. Wote tokeni, ongeeni lolote. Mimi huyu, mimi siachi kuongea haya. Nitayaongea ikiwezekana mpaka siku nitaoa. Haya mambo haya, mwingine yeyote ukiamua kaa nje ya fensi, kaa tu nje, kaa nje. Watoto wote mnaonifuatilia, naomba tu kaeni nje. Hii game nitaimaliza, nitarudi, lakini kwa hii mpaka kwanza tufikishane mwisho. Maana upumbavu kama huu, kupoteza watu wa Mungu kwa namna kama hii, kisha mpandikizwe roho ya kuchukia mtu, mje mkaanza kusema upumbavu. Mimi siachi kuongea. Kama kina Mwakalambo waliacha, kama kina nani wengine waliacha, mimi ulimwengu siachi. Alafu tutaona wapi mtakaponipeleka. Tutaona wapi mtakaponipeleka, kwa sababu kinachowapandisha kichwa ni kwamba mnamuongelea mtu. Yaani mtu akiwashauri mnamuinukia na makucha. Sasa mkimuinukia nyote mtu anaamua kujikunja. Sasa mimi niunukeni na kucha za kwenye miguu, za kwenye mikono na meno na mapua na nini, mnirukie. Mimi siachi kuongea mpaka nitakapoona majibu yamenyooka vizuri, mpaka nitakapoona pasta amesimama vizuri. Siachi kuongelea jambo hili kwa sababu lina athari kwa watu. Kuna watu zaidi ya 200, kuna watu zaidi ya 150 ambao watakuja kufungwa kipumbavu kwa ajili ya mashauri haya pasta. Kuna watu watakufa kipumbavu. Sasa mimi sio nyumbu, nina akili. Nina akili nawaambia. Wote ambao mtataka kuongea, ulimwengu alitongoza. Kwanza ukitizama kutongoza kwenyewe sio dhambi, lakini kuongea kwamba kutongoza sio dhambi, sijakubaliana kwamba nilitongoza. Nataka hao waliosema kwamba niliwatongoza watume hapo screenshot ya message ambayo mimi niliwahi kuandika na iliandikwa lini. Watume hapo screenshot ya message ambayo mimi niliwahi kuandika na niliandika lini. Nasikia anasema dogo nitakulipua, nilipue baba. Nilipue, lakini nilipue kwa uongo. Ukilipua kwa uongo, I mean, unilipua kwa kweli, ukinilipua kwa uongo, wewe jua siku si nyingi mbele itajulikana. Itajulikana tu. Mimi nina mengi nimeweka. Nina mengi nimeweka, lakini wewe kaa ripua kwa uongo, ripua kwa uongo alafu tuone. Mimi si nyumbu kwa namna hiyo, sio nyumbu kwa namna hiyo, sio mjinga kwa namna hiyo. Nilifundishwa nikaelewa, nikajua kwamba uovu ni uovu, haijalishi umetendwa na nani. Uovu ni uovu, haijalishi umetendwa na nani. Sasa mimi kwa sababu ni mtoto, nikuone baba unaenda shimoni, ninyamaze? Mimi sio huyo. Wanyamaze manyumbu wote na machawa hapo. Sio mimi. Sio mtu kama mimi. Sio mtu kama mimi. Sasa nirudi, nisikie vizuri. Nisikie vizuri. Kosa lingine la Mbarikiwa. Nitaanza kuhesabiria 7 kwa sababu nimeshasema 6 huko nyuma. Kosa la 7 la Mbarikiwa. Ufanye madhabahu kama mahali pake pa kuzungumzia mambo yake binafsi. Yaani vita yake. Vita yake yeye binafsi. Anafanya madhabahuni kuwa mahali pa kuzungumzia hayo. Madhabahuni ilikuwa ni mahali watu waende waelekezwe. Nakumbuka siku moja tulikuwa ibadani kwa Telegram. Alifanya 5 good hours anazungumzia tu serikali. Masaa 5 anazungumzia tu serikali. Alafu haizungumzii kwa mema na kwa mabaya tu. Sasa hili kwani serikali Madhabahuni ndio mahali pa kuyazungumzia. Madhabahuni ndio mahali pa kuyazungumzia. Yaani mahali popote anapozungumza anazungumza ni serikali. Anaposimama madhabahuni anazungumza serikali. Ila ukitizama vizuri, kama yeye amejaribu kuwa mtu wa harakati, ametaka kuwa mtu wa harakati, haya ni mambo yake yako private. Hawa watu wa Mungu wanataka wavushwe hawa, wamjue sana Mungu. Sasa leo wanachoelekezwa ni serikali ni mbaya. Hawa watu ni roho gani wanapandikizwa kwa ajili ya serikali yao? Okay, kama serikali ni mbaya, je, serikali ni mbaya kwa watu wote? Kama serikali kweli ni mbaya, serikali ni mbaya kwa watu wote? Sasa leo ndo inakuwa ni somo. Yaani sasa hivi Kikosi Kazi kuna masomo mawili makubwa. Kuna somo la mwanake aliuawa, kwa mwanake aliuliwa, na somo la pili kuna somo la serikali ni mbaya, serikali imeua mtoto, serikali inalipa watu pesa kwa ajili ya kutetea. Yaani mimi hata ninapoongea haya ninatetea serikali. Mimi nakataa upumbavu, mimi sitetei serikali. Nakataa upumbavu na ujinga. Mimi nakataa ujinga. Hawa ni watu wa Mungu. Hawa watu hujawazaa wewe, ni Mungu aliwaleta kwako ili uwasaidie. Sasa leo ulitusaidia wengi, lakini kwa sasa kinachoendelea leo ni ukatili huo. Huwezi ukaruhusu watu zaidi ya 500 wote wawe mashahidi kwa swala ambalo mwenyewe huna nalo ushahidi. Huo ni ukatili, hiyo ni roho mbaya kutoka kwa shetani. Najua Sauli alikuwa ni mtu wa Mungu, lakini baada ya kukeuka, Biblia inasema kwamba roho mbaya kutoka kwa Mungu iliingia ndani ya Sauli. Na wewe Pastor Mbarikiwa Mwakipesile, sasa hivi ni roho mbaya inayokuongoza ili wapoteze watu wa Mungu. Ni roho mbaya, ni roho mbaya. Hiyo sio roho ya kimungu, hiyo sio ya kimungu hiyo. Huwezi ukaruhusu kwa sababu ya wokovu mmoja watu 500 wafe. Huo ni ujinga, huo ni ujinga. Sasa swala la pili, bia yake hapa kanisani anaongelea serikali, hiyo ndo title. Kanisani anaongelea nini? Mtoto. Ni swala nzima la mtoto. Kwa hiyo nenda Kikosi Kazi siku hizi utakosa kuyasikia ya mambo mawili. Sasa madhabahuni sio mambo ya kufanyia, au ni mambo yako private. Kama kweli serikali ilikuulia mwanao, kwa nini usio unatengeneza tu clip za kuwashauri wao tofauti na kanisani hapo? Kwa nini usifanye hivyo? Ama ni misukule tu umeshika na umewatia hapo, wao wanasikia kila kitu. Masaa 5 unazungumzia tu serikali, masaa 2 serikali. Yaani umegombana na mtu unamleta madhabahuni, unagombana na mtu unamleta madhabahuni. Serikali sijui ameongea nini, unatokea hivi. Gwajima amekupoteza sana pastor. Gwajima amekupoteza sana. Ungenisikia tangu zamani, Gwajima usingeshirikiana naye huyu. Gwajima ndo amekuingiza kwenye yote, maana baada ya yeye kuja kuleta taarifa ndio maana ukaanza kubwatuka mambo ya ovyo ovyo. Gwajima ndo amekukosesha haya. Na nilisema tangu zamani Gwajima sio mwenzako. Gwajima sio mwenzako. Sasa nirudi tatizo la pili. Tatizo la pili la Pastor Mbarikiwa, upandikiza roho ya chuki. Upandikiza roho ya chuki ndani ya watoto ama ya washirika wake wote, kwa mtu yeyote anayekwenda kinyume naye. Unielewe vizuri. Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, upandikiza roho ya chuki, upandikiza roho ya chuki, uwafanye waumini wake wote wamchukie mtu yeyote anayekwenda kinyume naye au anaomshauri. Mfano mzuri, mfano mzuri. Nabii wa ishara alipomshauri, aliruhusu wamshambulie. Hata kina Boni Mwaitege, kina Christina, kina Martha, wote sasa hivi wanaonekana wote sio watumishi wa Mungu. Lakini je, zamani hawakufanya kazi ya Mungu? Aliyeimba kwamba utawatambua kwa matendo sio Boni huyu, sio Boni Mwaitege huyu. Kuna wakati na bahati kwenye maisha ya mtu ambaye anaweza kubadilika. Kwa hiyo ni busara sana kumshauri mtu huyo, ni busara sana kumshauri mtu huyo. Lakini wewe unachofanya unapandikiza roho ya chuki kwamba watoto wako wamchukie. Leo hii wanamchukia Mwalimu Mwakasege, wanamchukia Mwalimu Mwakasege, wanachukia watu wengi. Wahubiri wengine wote ni asilimia kubwa wanawachukia. Yaani nyewe mnayempenda ni anayeshuka na kuwanyenyekea. Kama Rose Muhando, unaona alipo comment kwamba yeye afadhali amekemewa. Naona Rose Muhando mpaka clip ikatolewa ya kumpongeza kwamba ana roho ya Mungu. Unajua mtu mnyenyekevu anaposema makosa yake uoga anachutama tu. Lakini sio nyie mnajikuta ni miungu. Sasa kinachotokea ukishauri kinyume na Pastor Mbarikiwa, hapo wewe utageuzwa kuwa adui. Na ndicho pia nilichofanywa mimi.
Mimi nilimshauri pasta kwenye private yake zaidi ya mara nyingi, lakini leo hii kinachoendelea anapandikiza roho ya chuki kwa watoto wake wote kwamba wanione mimi ndo mbaya mimi. Sasa swali moja, kama mimi ni mbaya nilifanya ubaya gani? Kama mimi ni mbaya nilifanya ubaya gani? Kwa sababu mambo yote haya yalianza kutokea baada ya mtoto kufa. Nyuma hapo niambie, nyuma huko pasta aliongea nini kibaya kuhusu mimi? Nyuma kote huko fuatilia klipu, kama hakuwa ananipongeza, kama hakuwa ananiita mwanangu. Lakini baada ya kuanza kumshauri kwa ajili ya swala nzima la mtoto, amenigeuza na kunifanya kuwa adui. Amenigeuza na kunifanya kuwa adui. Na hapo kuna watu ambao wamekubali, wameitika kwa sababu roho mnaolimbikizwa ndani yenu ni roho ya chuki. Ni roho ya chuki. Sasa mimi kwanza sina mkataba wa kupendana na watu. Nimekufuata wewe hapo, na kama umeamua kunikataa haina shida. Mtu wa akili ataelewa haya ninayokuambia. Kwa nini yeyote ambaye wewe unapenda wana pia na lazima tu wapende? Umempenda Gwajima, watu wamempenda Gwajima. Masanja, wote wanampenda Masanja. Na wahubiri wengine kaza wa kaza ambao wewe uoga huongei. Uwezi ukakuta mhubiri ambaye nani mchungaji Mbarikiwa haongei, watoto wake waongea ovyo ovyo. Na hiyo chuki ilianza kutokea baada ya mimi kumwongea Gwajima kinyume naye, akaanza kunichukia. Akaanza kusema nina imani yangu, ninaenda tofauti na yeye, sipendi kutii. Sasa mtu akienda kinyume naye, hiyo chuki anaiambukiza hata na kwa watoto. Leo hii mliambiwa kwamba mni block. Mlijua tatizo ni nini? Okay, mara tariki ile ambayo mliambiwa kwamba mni block, tariki 24 na ni February. Mliambiwa kwamba mni block. Mlijua tatizo ni nini? Wote ambao mlini block nani? Tariki na 24, mlijua tatizo ni nini? Hiyo ndo hiki ndo ambacho nawaambia, anapandikiza roho ya chuki kwa watu. Kuna watu ambao nimewatendea mazuri hapo, lakini leo wananibloki kwa ajili tu ya kufuata maneno ya kuambiwa. Huo kama sio ujinga ni nini? Sasa mimi niseme hivi, tuna watu na akili zetu. Usiamrishwe tu jambo na ukafanya bila kupima. Yeye kama anamchukia mtu ni, unajua kuna vitu viko personal, kuna vitu ni vya mtu binafsi. Usije ukaingilia mambo ya mtu binafsi, utakuja uingie kwenye dhambi ambayo hukutakiwa kuingia ndani yake. Leo mnanichukia. Kuna wengine wananitukana kwenye comment. Okay, mnanitukana kwenye comment. Mnajua tatizo ni nini? Kuna wengine wanasema nitatoa klipu kwamba uliwahi kutongoza. Okay, toeni klipu, mtoe na ushahidi. Ila je, ni ukweli? Ndogo nitakulipua nilipue. Je, utanilipua kwa ukweli? Unajua wewe bwatuka uongo unavyojua, ila mimi kama wengine mliwahi kuwatishia, mimi ulimwengu, mimi sitishiwi kwa upumbavu. Mimi sitishiwi my friends, mimi sitishiwi. Mzee, mimi si kikubwa wewe chutama, mimi sichutami. Mimi sichutami. Kikubwa wewe amua tu kusarenda. Mimi ni jeshi la mtu mmoja, lakini nitagombana vita hii kwa namna ambayo hamjawahi kuona. Mimi ni jeshi la mtu mmoja. Bwatukeni vyovyote, najua ni watu wengi, mtashambulia, mtapiga, mtaua, ila mimi nikisimama tena naongea haya haya kwamba Mbarikiwa anapandikiza roho ya chuki ndani ya watu. Hicho ndio ambacho kinaendelea. Ndio maana wahubiri wote anaochukia lazima muwachukie. Akichukia serikali lazima mchukie. Akisema mkurugenzi wa usalama wa taifa ndo aliua lazima mseme, kwa sababu kazi yake kubwa ni kupandikiza roho ya chuki. We imagine anaposema mkurugenzi wa usalama wa taifa ndo aliua madhabahuni, watoto wote wanaomsikiliza wanasema amen, ikiwa na maana ya na iwe hivyo. Wamekubaliana na hilo jambo hata kama hawana ushahidi. Wanakubaliana na hilo jambo kufuatana tu na maneno ya mtu. Sasa wokovu sio huo. Wokovu tunaambiwa chunguzeni, fuateni lililo jema. Hatuambiwi tumeze kila kitu. Sasa yeye anaposema jambo, yani mchukieni Kakobe, nyote lazima mumchukie. Sasa mimi sio huyo. Ndio maana kuna baadhi ya wahubiri uliosema vibaya, mimi niliendelea kuwafuatilia baadhi. Mimi sio nyumbu, sio nyumbu. Sio miongoni mwa watoto wapumbavu, hapana, mimi nina akili. Pambana sana, pambana sana. Pandikiza chuki hata kwa ambao niko nao huko Marekani, pandikiza chuki. Watakuja kuelewa mbele. Mimi sina shida. Hata nikija nikibaki peke yangu, na hata sasa hii vita nilianza peke yangu, niliwaambia wote ambao walisubutu kushare, nikamwambia acheni. Acheni kushare. Hii ni ya kwangu mwenyewe. Hii kitu ni ya kwangu mwenyewe, acheni kushare. Acheni kushare, hii kitu ni ya kwangu mwenyewe. Hii kitu ni ya kwangu mwenyewe. Kwa hiyo tatizo la kwanza nimekwambia, kosa la saba la Mbarikiwa ni anaweka madhabahuni kama mahali pa kuongea mambo yake private, mambo yake ya binafsi.
Lakini mbili, swala la nane, anapandikiza roho ya chuki ndani ya watu. Kwa ambao muelewi, nendeni kwenye klipu ya juzi mtakuta makosa masita ya Mbarikiwa. Kosa la tisa, anapenda akikosea, anapenda akikosea, wengine wote wakosea. Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile anachotaka ni yeye akikosea, wengine wote wakosea. Sasa hili jambo halijawahi kuwa, kwa sababu wewe umeingia shimoni, wengine wote waingie shimoni. Hiyo sio kweli. Yaani wewe kwa sababu wewe umeshaingia kwenye kesi, sasa sasa unashikiliwa kwa kesi la kukosa ushahidi. Sasa wengine wote waingie kwenye hiyo kesi, kwamba wewe ukisema hili ni baya, wengine wote waseme hivyo. Sio hivyo. Wape watu muda wa kuchunguza, waje waamini kwamba ni kibaya kwa akili zao wenyewe. Leo unataka kila mtu aamini mkurugenzi wa usalama taifa ndo ambaye aliua mtoto. Mimi ngoja niwaambie jambo moja. Wakati mtumishi wa wokovu alipofariki, nilipiga simu hapo. Kwanza kabla hajafariki, niliandika message kwa mama mke wa Mbarikiwa. Nikasema da wokovu anaendeleaje kwa sasa baada ya kusikia anaumwa? Aliniambia yuko sawa. Siku mbili mtoto akafa. Nikapigia mtu mmoja wa karibu sana na pasta. Nikamuuliza mtoto alikufa na nini? Akaniambia mtoto alikufa, waganga wamesema ini limehama mahali pake. Sasa hapa nimetoa siri, najua mtaandamwa sana. Si amelichokonoa? Mmelichokonoa. Ngojeni. Mimi sio mjinga kwa namna hiyo. Ninajua ninachokifanya. Ninajua. Kama ni hiyo pesa ambayo mnasema kwamba nililipwa, kweli nililipwa. Kwa sababu haiwezekani kila mtu anayeongea kinyume amelipwa pesa. Mambo yako wazi, mtoto alikufaje? Alafu mje tu mzingizie watu. Serikali inatengeneza ajali. Ulimwengu anahusika, nimehusikaje sasa? Tangu lini? Mambo ya ovyo tu, mnabwatuka bwatuka ya ovyo tu, hata mjui. Sasa mimi kama wengi mliwaweza, kama mpaka serikali mnaiweza, sio mimi. Sio mimi. Hapo kuna vijana hapo ambao wanakosea. Sasa hivi unajua serikali ya Tanzania kesi inaweza ikaenda hata miaka 5 wakaja kukushika. Hata miaka 10 wakaja kukushika. Kuna vijana hapo watakuja kushikwa kwa ajili ya huo ushahidi wa kipumbavu ambao wanatoa wa uongo huu. Ngojeni mtaona. Niko hapa naongea kama nabii. Sasa hivi mmeshaingia kwenye tairi. Niliwaambia tangu mwanzoni, pastor ni kama hapendi tena maisha yake. Ila hapo bado kuna mijitu ambayo bado inaenda tunajiingiza kwenye msuli huo. Uzuri ni kwamba anawaambia njoni, njoni mpe pamoja na baba. Kuna mmoja aliye kuchomoka hapo kwenda mahali kwa biashara zake alifokewa. Sasa pastor, unapokosea usiwataki wengine wote wakosee. Acheni watu wakosee kwa utashi wao wenyewe, sio kwa kuwalazimisha. Sasa hapo kuna watu wanalazimika kuongea mambo ya ajabu ajabu kwa sababu tu wako chini yako, kwa sababu tu wanaishi kwako. Ila kumsaidia mtu isije kwa sababu ya kumkosesha mtu. Kumsaidia mtu isije kwa sababu ya kumkosesha mtu, hapana. Ndio maana sisi hata kama umetusaidia kuacha kujichua na tabia zingine, lakini unapofanya ubaya mimi nilianza kukushauri na mpaka ameanza kutoka nje hivi ni kwa sababu ulijifanya mjanja. Haya bana. Swala la ngapi hili? Ili itakuwa la 9. Anaruhusu watoto wake wamtetee kinyume ama kwa kutumia uongo. Anaruhusu watoto wake ambao ni machawa wake kumtetea kwa kutumia uongo endapo mtu akienda kinyume naye. Sikia niwaambie, unajua jambo lolote likiongelewa na watu wengi, kuna namna fulani ya kuonekana kama ni la ukweli hivi, lakini ukweli ni kwamba ukweli sio kwa sababu mmeongea wengi. Ukweli ni kwa sababu kuna ushahidi nyuma yake. Sasa tuweni ushahidi kwamba mimi nilifanya baya gani hapo Kikosi Kazi. Toeni tu ushahidi, sio maneno. Naona kuna kijana ameanza kutoa klipu. Mimi nishukieni mnavyonishukia, lakini haya najua yote mtakayoongea yatakuwa ya kubuni, ya kufikiria. Uzuri ni kwamba sijawahi haribu chochote kambi kuu, sijawahi haribu chochote. Kwa hiyo ninajua kuna wakati nilipoona ameanza kuhubiri vya ovyo ovyo, nilipunguza mguu wangu. Aliporudi nilirudi. Kwa hiyo nina akili. Sasa anachofanya anaruhusu watoto wamtetee kinyume cha kweli iliyopo. Naona hapo wamesema, unasema tu maneno, hujasoma Biblia. Biblia ndo haya ambayo mimi nayasoma, Methali 6:19. Methali 6:19. Biblia inasema hivi.
6:19. Shahidi wa uongo asemaye uongo, naye atapanda mbegu ya fitina kati ya ndugu. Shahidi wa uongo asemaye uongo atapanda mbegu ya fitina kati ya ndugu. Kinachopandwa sasa hivi ni mbegu ya fitina. Anataka watu wote wanichukie kwa sababu nimeongea kinyume naye. Ndio maana amewaamuru. Ndio maana amewaamuru kwamba waongee kinyume na mimi. Mimi ulimwengu, mimi haki ya Mungu siachi kuongea haya kwa sababu wajinga fulani, machawa fulani wamesimama na kuninukia kwa ajili ya uongo. Ninawapisha kwa jina la Mungu aliye hai, semeni wa ukweli na mkatoe hakikisho, la sivyo nitawararua mpaka kufa kwangu, la sivyo nitawararua mpaka kufa kwangu. Wana wa majoka mliolaaniwa, tangu lini nilitongoza nani mimi? Tangu lini? Tangu lini? Mnapandikizwa tu roho ya uongo na roho ya chuki, mnaamua kuja kutoka nayo. Mimi kama wengine waliwashindwa, sio mimi, sio mimi, sio mimi, sio mimi. Mimi ni shughuli nyingine, mimi ni shughuli nyingine, sio mimi, nawaambia, sio mimi. Swala la ngapi? 11. Hili la 10 hapa. Swala la 11. Uamini, uaminisha watu kuwa yeye hakosei. Hata anapokosea anapatia. Hayo ndo ya pasta. Anaaminisha watu kwamba yeye hakosei. Hata anapokosea anapatia. Nataka niwaambie hivi. Vitendo kadhaa ambavyo mliotu kuamuriwa hapo, mngekuwa na akili mngekuwa mmeshamwambia. Mliambiwa mumtumie Ramsi video kwamba yeye ndo aliua. Mkaambiwa tena mfute, mwezi mkafikiria kwa nini aliwaambia kwamba mfute? Kama hakuwa anasema uongo ama kwa msisimko. Kwa nyie kazi yenu ni kukubaliana na kila kitu. Yeye alichotaka, alitaka baada ya mtoto kufa wote tusimame na kuanza kutoa klipu. Mkurugenzi wa usalama wa taifa ndo uliua, lakini hapo anakosea. Sasa anapokosea utaka kuwaaminisha watu kwamba anapatia, na watu wote waamini hivyo, sio mimi. Na hicho ndo ambacho mimi kinileta kwenye hatari. Hicho ndo ambacho mimi kinileta kwenye hatari. Baada ya kuona anakosea, nilipoongea huko kukosea, akanifanya kuwa adui. Paulo akasema, je, nimekuwa adui wenu kwa sababu nawaambia yaliyo kweli? Ndio maana nimekuwa adui wenu. Wokovu sio huo, wapendwa. Tumeokoka ili tusaidiane. Na unapokuwa baba, hiyo haina maana kwamba unapatia kila jambo, hapana. Unapokuwa baba sio maana kwamba unapatia kila kitu. Sikia Galatia hapa. Galatia 2:14. Anasema, walakini nilipoona ya kuwa njia yao haiendi sawa sawa na ile kweli ya Injili, nilimwambia Kefa mbele ya wote, nilimwambia Mbarikiwa mbele ya wote. Sikia hapa, ikiwa wewe uliye Myahudi wafanya desturi ya mataifa wala si za Wayahudi, kwa nini unawashurutisha mataifa wafuate desturi ya Wayahudi? Nilimwambia Mbarikiwa mbele ya wote, ikiwa wewe uliye mtumishi wa Mungu unalalamika kwamba mwanako aliuliwa, ikiwa wewe uliye mtumishi wa Mungu unawaamrisha watu waamini kwamba mwanako aliuliwa, mtumishi wa Mungu waliua, mkurugenzi wa usalama wa taifa uliua, uliua mwanangu, mlilipana pesa, ulimwengu uliua mwanangu. Upumbavu tu, pumbavu tu. Mwanako atauliwa na watu wangapi? Wokovu ni nani? Atauliwa na wangapi? Kwa sababu alikuwa na nini? Na minyumbu inakubali aliua, wako Marekani aliua. Upumbavu tu. Mimi sio miongoni mwa wajinga. Nilianza kukemea kabla ya kumjua Mbarikiwa. Mbarikiwa tu amenisaidia, lakini nataka nikwambie mimi ni yule yule. Kama kaka yangu nilifanya muda wa mwaka mzima siongee naye kwa sababu alilewa pombe. Nyie sasa. Haya. Endeleeni sasa kubwatuka, muone. Endeleeni kubwatuka. Yaani hii vita mkiamua tuiache, pasta aache kuongea upumbavu kwenye madhabahu na aache kuaminisha watu ujinga. Bila hivyo nitaendelea kuongea mpaka siku ataacha. Mimi nawaambia, nitaendelea kuongea mpaka siku ataacha. Mimi sio Manyumbu, mimi sio Makalambo, mimi ni mwingine. Mimi ni mwingine mimi. Mimi ni mwingine, mimi sio nyumbu, mimi sio mjinga.
Sasa endelezeni vita, endelezeni vita, endelezeni vita. Nimeruhusu, endelezeni vita. Tutakutana kwa hasara wakati mwingine. Amen.